Haleluya! Bwana asifiwe. Ni siku nyingine njema Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Ni siku ya 20 ambayo tunakusanyika ama ninawaletea kipindi hiki ya kutangaza kwamba neema ya Mwenyezi Mungu inazidi kutosha, neema ya Mwenyezi Mungu inazidi kutuhifadhi. Ni furaha yangu siku nyingine ya kukuletea ujumbe huu wa Januari kwamba Grace is enough, Grace 2026, More Grace to You devotional series. Today being the 20th day, I will read to you the title of the day, Transforming Grace. That is our title for this morning, Transforming Grace. I hope you are well. I hope you are ready for this beautiful day. It is my prayer that His grace will sustain you and preserve you. For He has been faithful in my life. He will do so in your life. Mungu amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu, na ni ombi langu azidi kuwa mwaminifu kwa maisha yako pia. So acha tusikie kile ambacho kiko mbele yetu asubuhi hii ya siku ya 20. Welcome to day 20 of IAM Rhema Auditorium Daily Devotions. We continue with Grace 2026, More Grace to You. Where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace more abundantly. Where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So where you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. So let's begin with today's Rhema. We are going to read from the book of 2 Corinthians 5:17. And it says, If anyone is in Christ, he is a new creation. If anyone is in Christ, he is a new creation. Underline the word he. This is not to discriminate any gender, but in God, He recognizes all genders in Him. And that's why in Genesis, He said, let us make him in our own image. Meaning, we all are the proceeds of Him who is God. So as a reflection, it's not about gender, but He is an inclusive word representing all genders. So for our ladies, they should not feel discriminated this morning, but let us embrace the message of Christ that we are all created in His image and we are new creation, because if anyone is in Christ, he is a new creation. Neema haifichi tabia, inabadilisha tabia. Irrespective of your gender, grace does not hide our character, But it seeks to transform that character. If it's good, then it will affirm it. If it is negative, then it will give us enough leeway, enough legroom, enough time so that we can transform. So that is the power of grace. That neema haifichi tabia, inabadilisha tabia. Leo ninaacha tabia ya kale. Neema inabadilisha kutoka ndani kwenda nje. Siku hii ya leo ikiwa ni siku ya 20, ni ombi langu kwamba wacha neema hii ambayo iko juu yetu izidi kutubadilisha. Siku zote, siku yote tunajitolea mbele Mwenyezi Mungu tukisema atufanye tuwe chombo kipya, atufanye kuwa vessel ambaye anaweza tumia kueneza neno lake. Na nafasi ambaye tumepewa kueneza neno hili la neema ni nafasi hiyo ambaye unashikilia wakati huu. Asubuhi ya leo unajiandaa kwenda kwa shughuli zako. Pale ambapo umepewa your assignment, hapo ndipo inafaa utende kazi ya Mungu. Hapo ndipo altar yako ya kuhubiri. Hapo ndipo inafaa ufanye neema ya Mwenyezi Mungu iweze kutenda kazi yake. Ikiwa tumebadilishwa kwa hiyo neema, ikiwa tulifanywa kuwa viumbe vipya kwa maana ya hiyo neema, maana Kristo yuko ndani yetu, basi wacha iwe lengo letu kwamba haitakuwa sababu ya kuficha tabia zetu, bali itakuwa jukwaa ya kuonyesha tabia zetu. Zile ambazo ni mbaya, wacha neema iweze kutusaidia ili tukarekebisha, na zile ambazo ni nzuri, wacha neema pia itusaidie ili ulimwengu uweze kufahamu, ili jina la Mungu liweze kutukuzwa. So leo tunaapa ya kwamba tabia yote ya kale ambayo haiwezi haimtukuzi Mungu tunaenda kuacha, na tabia yote nzuri ambayo ita align na neno lake tutaenda kuembrace. Maana tumetambua kila siku anatufanya kuwa upya, kila siku anatufanya kuwa chombo kipya, kila siku anazidi kutupigania na kututetea. Kwa wale ambao hawajampokea Kristo, nakupa chance ama opportunity ya kutambua kwamba kupitia rema yetu ya leo kwamba yeyote yule ambaye yuko ndani ya Kristo anafanywa kuwa chombo kipya, ni kwamba ako tayari kukufanya uanze maisha mapya ndani yake, kwamba utatubu yale ulitenda, na kwa maana maandiko utaanza ukurasa mwingine mpya. So neema inabadilisha kutoka ndani kwenda nje. Tusiwe kama Wafarisayo ambaye tunataka kuonyesha tabia nzuri tukiwa kule nje, lakini tukijirudia ndani hata sisi wenyewe tunajiogopa. Bali wacha ianzie ndani, na ikianzia ndani si hakikisho kwamba ulimwengu itakuchukua vile upo. Changamoto zipo, lakini cha muhimu ni kwamba wewe unasimama wapi kwa nafasi yako na Mwenyezi Mungu. Ikiwa unatenda haki, ikiwa unatenda yale yote ambayo yanafaa, basi inamaanisha neno hili ama Kristo ameweza kuleta mabadiliko kutoka ndani mwako. Haijalishi reaction, but inajalisha your action. Wengi watakujaribu, watake kuona what is your limit, kwamba utafikia wapi. Lakini kwa maana Kristo ndiye yuko ndani yako, basi Your reaction should reflect Christ himself. Wacha kiumbe kipi ambacho kimezaliwa ama kiko ndani yako kiweze kuonekana, ili mataifa yatambue kwamba ni Kristo ambaye anatenda kazi nzuri ndani yako, si kwa juhudi zako kama binadamu, maana mwenyewe umeamua kunyenyekea, umeamua kutumika na nguvu zake Roho Mtakatifu. So grace transforms from within. And when we talk about within, that is where life begins. That is where life is formed. There is no one known to me that began his life in a plane, or rather anywhere on a surface or where the public can interact. It all began in a private setting. It all began in somebody. It all began through somebody. That is where transformation begins. From a seed that forms, kutoka kwa mbegu ambaye inaanza kukua, kisha baadaye kinazaliwa kama binadamu. So wacha neno hili liwe kama mbegu asubuhi ya leo. Wacha liweze kuanguka ndani ya moyo wako. Wacha uweze kuitendea haki, na mwishowe wakati kitatoka kitakuwa na matunda, kitakuwa na mabadiliko. Tusing'ang'ane sana kubadilisha ulimwengu, bali wacha tung'ang'ane kujibadilisha, kila mmoja akitenda ile ambayo inafaa sehemu yake. Maana tuko watu mabilioni, kila mmoja akisema anatenda mema ama wema, basi dunia itajaa wema na mema. Lakini kwa ubaya wetu tuking'ang'ana ili tutende mema kwa ulimwengu, basi ile mbegu mbaya ambayo iko ndani yetu itazuia wema hii kuenea ulimwenguni, maana haikutoka mahali ambapo inamtukuza Mwenyezi Mungu. So the problem is always within us. The challenge is always within us. If we purpose today that we are going to do good because the one who is good is in us, then we actualize the scriptural mandate. Tunatilia kazi malengo kuu ya maandiko. Our Rhema states, if anyone is in Christ, he is a new creature. He is a new creation. Leo hii wacha uanze upya. Leo hii wacha utambue kwamba Kristo yu ndani mwako na neema inatosha. Leo hii wacha iwe msingi mpya ndani ya maisha yako. Neema inatosha na itazidi kutosha. Na tueneze neema hii ulimwenguni kote. Ni ombi langu kwamba neno hili litasimama, neno hili utalitetea, na neno hili litaleta habari mpya, si tu kwako, bali sehemu yote ambayo utakanyaga. Kwa sababu wewe ndiye sababu ya injili hii. Ijapokuwa Mungu alisema hata kama tutashindwa, anaweza tumia chombo chochote kile, hata mawe ama jiwe kueneza neno, basi tusije tukatelekeza kazi ya Mungu kiasi kwamba akatumia viumbe ambavyo havina uhai, lakini tujitokeze kama sadaka iliyo stahili. Tujitokeze kama wale ambao wamejitolea muhanga kueneza neno hili. Maana tumetambua na tunahakikishwa kwamba ndani ya Kristo ya kale yameisha na tuko katika safari mpya. Ya kale yanaweza kuwa yaliisha miaka kadhaa iliyopita, kwamba ulimpokea Kristo miaka kadhaa iliyopita, lakini bado kuna chembe chembe ya mambo ambayo haistahili ndani yako.
So kila siku tunahakikisha kwamba yale yote mabaya ambayo yamebaki ndani mwetu tunayarekebisha, kwamba kulala kwetu na kuamka kwetu ni nafasi ambayo Mungu ametupa ili tukaweze kutenda mema kwa ajili ya utukufu wa jina lake. So wacha neema hii iweze kuwa juu yako unapozidi kujibadilisha, unapozidi kueneza neno hili la Mungu, unapozidi kujitokeza ili ulimwengu utambue kwamba kuna Mungu, uweze kutenda haki mahali pote upo. Maana ukisimama kwa haki, jina lake linatukuzwa. Ukisimama kwa haki, neema yake inakuwa juu yako. Ukisimama kwa haki, basi habari hii njema inaweza kuenezwa bila wewe kutamka neno lolote. Ni ombi langu kwamba wewe ni kiumbe kipya. Wale ambao wako ndani ya Kristo, muendelee kutia bidii katika safari hii, na wale wote ambao wanahitaji kukutana na huyu Kristo, basi niko tayari kukusaidia kwa njia yoyote ile ambayo Mungu ameniwezesha. Maana neema inatosha na itazidi kutosha. Asante kwa kunisikiza siku ya leo. Ombi langu ni kwamba zidi kutenda kazi ya Mungu kwa neema, maana ni yeye ndiye ametuwezesha kwa yote. Tutambue ya kwamba in Christ we are all made anew. We are a new creation. And let us purpose to do that for the glory and honor of his name. Nikimalizia ninasema more grace to you in Jesus name. Wacha neema hii itoshe, ikulinde na ikuhifadhi kwa siku hii ya 20. Tukikutana kesho masaa kama hii ya kawaida, wacha neema izidi kutosha. Ni ombi langu kwamba utakuwa na siku njema. It is my prayer that you are going to have a productive day and His grace is sufficient over your life. Until we meet again tomorrow, I want to say shalom to you in Jesus' name. Bye for now. See you tomorrow on this platform. And if you need any life coaching services, I am available. If you need chaplaincy services, I am available. As always, my name is Agri Ogendo. I am the chaplain and life coach here at IAM Rhema Auditorium. Until tomorrow, be blessed. Have a wonderful day. Bye for now.